Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Mustapha, ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Naam, ndugu zangu mulokuwa nchi mbalimbali, murokuwa Marekani, murokuwa Kanada, murokuwa Ujerumani, murokuwa mataifa mbalimbali na mikoa mbalimbali ya Tanzania. Ndugu zangu, natoa huduma kwa yoyote yule. Ukiwa una maisha mazuri, karibu. Ukiwa na maisha magumu, karibu. Nasaidia binadamu wa dizaini yoyote yule. Hapa leo nataka kuzungumzia utajiri wa ndagu, utajiri wa ndagu, ndagu hizo za pete. Ndagu za pete, ndugu zangu, ziko za aina nyingi sana. Nishapata kesi za watu mbalimbali wanasema kwamba wanaenda kwa waganga wanakabidhiwa pete hazifanyi kazi. Ndugu zangu, munapewa pete feki. Kwenye pete feki hawezi kukaa kiumbe abadan. Kwenye pete feki hawezi kukaa jini, kwa sababu majini wenye kutoa mali wanatoka katika koo za mali. Majini wenye kutoa mali wanatoka katika koo za mali. Sasa kama jini wa mali anatoka katika koo za mali, unakuja kumweka katika pete ya bati, unakuja katika kumweka katika pete feki, anakaa vipi kukupa wewe mwanadamu mali? Tujiulize hapo kwanza, shehe wangu. Unahitaji mali, jini mwenye kukupa mali anatoka kwenye koo zenye mali na utajiri, unakuja kumweka kwenye pete feki, anakaa vipi kiumbe akupe wewe mali? Waganga wengi tujirekebisheni hapo, tusemeni ukweli, tuongeeni haki. Wanadamu wanatufata sisi matabibu tuwasaidie, wanatufata sisi watabibu tuwaokoe, na wao wafike kidogo katika hali ya uchumi na mafanikio. Ndugu zangu, majini ninawatumia mimi Dr. Mustapha ni wale majini wanaokaa katika miamba mikubwa ya bahari, majini wanaotoa mali siku zote wanakaa katika miamba mikubwa ya bahari, wanaokaa katika milima, katika migodi, majini wanaokaa katika sehemu zenye migodi. Kama wewe ni mchimba madini, unaingia katika dhahabu kwenda kuchimba madini, madini huyapati. Ndugu zangu, madini yanakaliwa na viumbe, madini yanakaliwa na majini, madini yanashikiliwa na majini wakubwa, mashababi ndio wanaokalia madini na ndio wanaozuia mali zote duniani. Sasa wewe unachohitajika ili uweze kupata dhahabu, ili uweze kupata utajiri wa mali ya aina yoyote, lazima uambatane na viumbe, lazima uambatane na majini walokuwa na pawa na nguvu. Ili uwe tajiri, lazima pia upitie katika njia za majini. Kitu ninachokifanya mimi, kama unahitaji kwenda kuchimba dhahabu, kuna tarasimu ambayo nitakupa, kuna tarasimu ambayo nitakukabidhi, na nitakukabidhi na pete. Pete ile anaingizwa jini, jini yule ndiyo atakayewezaye kukuongoza katika utafutaji wako. Kama wewe una biashara, biashara yako haiendi. Kama wewe ni mfanya kazi, unataka kupanda cheo, hupandishi cheo, wasiliana na Dr. Mustapha. Kama wewe kuna mwanamke unampenda anakuzungusha, kama wewe unahitaji usaminike, kama wewe unahitaji uongozi wa aina yoyote, basi wasiliana na Dr. Mustapha, nitakusaidia kokote pale ulipo, nitakutumia dawa zangu. Unaweza ukafika ofisini kwangu, yote yanawezekana ukiwa nchi yoyote. Ukinihitaji Dr. Mustapha ninafika kwa maelewano mimi na wewe. Ukiwa nchi yoyote, wasiliana na mimi Dr. Mustapha, nitafika, nitakusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sipendi ndugu zangu muteseke katika ulimwengu. Ni Mwenyezi Mungu kanituma nije nisaidie wanadamu. Mwenyezi Mungu kanipa karama ya kuweza kusaidia binadamu yeyote yule. Ukiwa unacho karibu, ukiwa huna karibu. Kikubwa mno ni kuweza kusaidiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.